Mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu ya Tanzania Shaolin Kung Fu, ukipenda unaweza ukaita Seka the Boy. Bwana, ni mimi wako Seka the Boy, pia unaweza ukaniita Seka Master 45. Ni mwandaaji na ni mtengenezaji wa documentary mbalimbali zinazohusiana na mchezo wa Kung Fu, lakini pia ni mwandaaji na ni director wa action short film. Hapa mbele yangu au mbele yenu mnapoona nipo na kijana ambaye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia ataelezea, tutamhoji baadhi ya maswali, ataelezea yeye ni nani, na ana umri gani na anacheza mchezo gani, lakini pia katika short film ya Special Agent amecheza kama nani na changamoto zipi alizozipata. Sasa basi, ili kuendelea kuyajua haya na kuendelea kupata video zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili kuendelea kupata video zetu pindi tunapozituma. Bwana, karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mohamed Abdalla Masudi.
Mohamed Abdalla Masudi. Hilo ni jina lako la kuzaliwa. Je, jina la sanaa unaitwa nani?
Anaitwa Edi.
Okay, Edi, wewe ni kijana mdogo sana, lakini katika video zako nyingi watu huwa wana comment kwamba kijana ambaye una uwezo mkubwa sana. Je, huo uwezo umeupatia wapi na umejifunza wapi?
Ya huo uwezo nimeupata kwa sababu mimi nacheza mchezo wa Kung Fu, na mchezo wa Kung Fu ndio umenifanya mpaka mimi nina uwezo mkubwa kwa sasa.
Okay, sawa. Tukiachana na hayo yote, wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Nina umri wa miaka 16.
Okay, una umri wa miaka 16. Lakini unacheza action ambazo zenye ubora na zenye viwango la action ambazo watu wengi pengine huwa wanajiuliza unawezaje kuzicheza. Hebu siri ya kuweza wewe kuzicheza zile action huwa imetokea wapi siri hiyo, kwamba umefundishwa jinsi ya kufanya hivyo au wewe mwenyewe tu huwa unafanya?
Vitu hivyo unakuwa unafundishwa. Kwa unafundishwa jinsi ya kufanya hivi hivi, lakini na wewe mwenyewe pia mazoezi yako jinsi utakavyofanya na uelewa wako ndio ya hivyo ndio utavyokuwa fiti.
Okay, umesema wewe unajifunza mchezo wa Kung Fu. Umeanza muda gani kujifunza mchezo wa Kung Fu? Yaani ukiwa una umri gani?
Mchezo wa Kung Fu nimeanza tangia na miaka 4 mpaka sasa hivi na miaka 16.
Okay, umeanza kujifunza ukiwa una miaka 4 mpaka sasa hivi una umri wa miaka 16. Ni kitu, mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho watu wengi huwa hawajui kwamba mchezo wa Kung Fu, wanamuona tu mtu anajua Kung Fu, hawajui alianza umri gani. Nadhani utakuwa umepata faida sana. Okay, tukiachana na mchezo wa Kung Fu, wewe unajifunza mchezo wa Kung Fu katika klabu gani?
Najifunza mchezo wa Kung Fu katika klabu ya Eagle Shaolin Kung Fu.
Na mwalimu wako ni nani?
Mwalimu wangu ni Hafidh Kambangwa na mwalimu msaidizi ni Kasadam, au unaweza kumuita Seka the Boy au Seka Master.
Okay, sawa. Okay, turudi nyuma kidogo. Wewe umeanza kucheza filamu ukiwa na miaka mingapi?
Kwa filamu nakumbuka tangia nipo darasa la 3 na miaka 8 ndio nimeanza kucheza
Ulicheza filamu gani?
Ninja Mtoto.
Okay. Jamani, katika Ninja Mtoto, yule ambaye mtu yote ambaye hajawahi kuiona Ninja Mtoto, nadhani sidhani kama kuna Mtanzania ambaye hajawahi kuiona au kuisikia Ninja Mtoto. Ninja Mtoto ni filamu ambayo ilitikisa sana. Ilitikisa sana Tanzania na ni filamu ambayo ilipendwa sana na vijana na wazee na watoto. Bwana, huyu ni miongoni mwa actor au mwigizaji ambaye amecheza katika filamu ya Ninja Mtoto. Ulicheza filamu ya Ninja Mtoto ulikuwa na umri gani?
Filamu ya Ninja Mtoto nilicheza nikiwa na umri wa miaka 8 au 9.
Okay, mule ulicheza kama nani?
Na nilicheza kama Sterling msaidizi.
Okay, ukiwa unatumia jina gani?
Jina nilotumia ni Jeff katika ile filamu.
Okay, sawa. Hiyo ni story yake fupi tu kwamba alianza kucheza filamu akiwa na miaka 8 mpaka sasa hivi ana miaka 16. Bwana, hivi vitu sio vitu vya mchezo jamani. Tunajaribu kuwaeleza Watanzania kwamba watu tunapambana na watu wanapambana na watu wanajitahidi kuvipambania vipaji vyao. Okay, turudi mbele. Sasa hivi una umri wa miaka 16. Ya, unacheza mchezo wa Kung Fu lakini pia unaigiza. Ni nani anayekusimamia katika swala zima la sanaa la uigizaji?
Anayenisimamia ni Seka the Boy au unaweza kaita Seka Master, ndio anayenisimamia mpaka sasa hivi.
Okay, wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Una ndugu zako wangapi?
Ndugu zangu tunaoishi nyumbani tupo 8.
Safi sana. Sasa huwa ukikaa na ndugu zako au pia ndugu zako ni waigizaji?
Ya, ni waigizaji lakini sio wote. Kuna binamu yangu ndo wa 9. Tunaigiza tupo watatu. Hadi katika ile Special Agent pia tuliigiza wote, lakini kwa matabaka mbalimbali.
Okay, sawa. Sasa turudi kwenye Special Agent. Maana Special Agent bwana, umeonekana mule unachapa watu, unapiga watu, bwana hatari sana. Hebu niambie, mule zile action zile, bwana hivi ni za kweli au mnafanyaje fanyaje?
Ya, zile action ni za kweli. Hauwezi ukafanya action za uongo. Kama unataka uamini wewe si kujaribu, piga action za uongo alafu uone.
Ako zile action ni za kweli. Sasa Special Agent ipo namba episode 1, lakini watu wanalalamika sana, wana episode 2 inachelewa hivi na hivi. Ni changamoto zipi ambazo mnapitia location mpaka yani episode 2 huwa inachelewa kutoka? Ni changamoto zipi ambazo huwa unazipitia wewe pamoja na unazoziona tu location?
Ya, kwa changamoto tunazozipitia ni kwamba kuna watu wanasoma shule, wengine wanaenda kazini, wanategemea familia yao wailishe, alafu kukutana location inakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili, na wengine bado wanakuwa na bana na kazi. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo. Ila changamoto ya pili ya kwamba ni yani changamoto ya pili ni
Mkiwa location, changamoto ipi mnazipata mkiwa location? Yaani achana na mambo ya shule nini, ila mkiwa location huwa kuna changamoto zipi mnazozipitia?
Kwa location yani ni hamna changamoto kubwa sana tukiwa location. Ni hizi tu ndogo ndogo kwamba mnahangaika, mnatoka hivi hivi, mnajirusha, muda mwingine mnabutishwa kwenye midude ile, mimeza minini, mnaumia, lakini tunajikaza.
Oh, kwa kumbe katika zile action tunazoziona unakuta mtu anaumia, no, mtu anarushwa anaanguka kwenye meza, kwenye nini, au mnapigana mateke, mna block, mnafanya hivi, kuwa inatokeaga emergency ya watu kuumia.
Ya, inatokea ila wanakuwa hatuumii sana kwa sababu tushazoea. Na wenyewe tumekiweka moyoni kitu kwamba tunakipenda. Kwa kitu chochote kikifanya kwa upendo ni unaona kama uumii lakini unaumia.
Oh, vizuri. Sasa Special Agent episode 2 inakuja au ndo basi tena? Hebu tueleze kwenye hilo.
Yaani Special Agent namba 2 inakuja. Yaani wewe kama mkao wa kula kaa tayari kwa kuiangalia. Yaani tunaishoot na itatoka muda si mrefu. Kwa hiyo kama mkao wa kula kuisubiria inakuja moto.
Hebu niambie, hebu nipe siri kidogo katika episode 2 hiyo Special Agent kuna mabalaa gani? Kuna vitu tofauti na episode 1 au ni kawaida? Maana tumezoea watu wakitoa episode 1 ndio ikiwa ya moto, basi wakitoa episode 2 ni inakuwa inapoa. Hebu tupe siri. Kuna mambo gani ambayo umo yamefanyika na wewe binafsi ukiwa kama star umeyafanya au mambo unaona haya ni hatari, ni moto?
Yaani kuna mambo yamefanyika kwamba yani ni tofauti na mwanzo, sio kwamba ikitoka mwanzo ndio mwisho watu wanaharibu, ila sisi tumefanya utofauti kwamba mwanzo inavizidi kuendelea inazidi kuwa tamu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaonyeshwa namba 2 kuliko namba 1.
Kwa hiyo unataka kuniambia namba 2 kuna mkono mkali sana.
Yaani namba 2 ndio ipo moto kuliko hata namba 1. Kwa hiyo weka mkao wa kula isubirie, iangalie.
Okay, sawa. Basi unawaambia nini watazamaji na wafuatiliaji ambao wanakufuatilia wewe, Mohamed Abdalla au unaitwa Edi? Unawaambia nini watazamaji ambao siku zote huwa wanakufuatilia, lakini pia unashauri nini watoto wenzako ambao yani wana talent lakini huwa hawazionyeshi, unawashauri kitu gani?
Ya, kwa watazamaji wanaoniangalia na kunifuatilia, nawaambia kwamba msichoke, nyie iangalie namba 2 alafu mtaona kazi iliyokuwepo. Kwa hiyo utaona kama tunachelewa labda kutoa, wewe nawe ukapotezea, lakini ni kwamba tunavyochelewa kutoa ndo tunafanya kitu bora zaidi, kwa sababu tunatumia muda. Ya, na watoto wenzangu na washauri kwamba wajitahidi nao kama wanapenda michezo hii waje kujiunga kwa wingi katika mazoezi. Yeah.
Okay. Bwana, ni mimi wako mtangazaji, lakini pia kwa majina naitwa Saddam Hussein Mwinyi, ukipenda unaweza ukaniita Seka the Boy. Leo nimeamua kumweka mbele yenu kijana ajaribu kuelezea historia yake kwa ufupi, Yeye ni nani, ametokea wapi, amejifunza kitu gani, mpaka sasa hivi anapata nini na changamoto gani anapitia, ana umri gani. Kwa na imani kwa ufupi utakuwa umemfahamu Mohamed au Edi ambaye amecheza katika Special Agent, lakini pia ni kijana ambaye amefanya vizuri katika filamu ya Ninja Mtoto. Basi nimefanya interview hii makusudi kwa sababu nikisema kila kitu nikiongee mimi au nimuongelee mtu inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni vizuri yule aliyeperform mwenyewe katika kitu chochote awe anatoa mwenyewe historia yake. Sasa jambo la mwisho labda nimwambie, jambo la mwisho kabisa nimuulize Bwana Edi. Wewe Bwana Edi unafaidika nini na hivi vitu unavyovifanya? Yaani unapata faida gani? Faida gani? Unapata pesa nyingi au unapata nini kwa kucheza mchezo wa Kung Fu, lakini pia kwa kucheza hizo action?
Kwa kufaidika sio kwamba labda tunavyofanya hivi tunapata hela, hapana. Hatupati hela, bali ni sisi wenyewe tumejitoa kimoyo, kwa sababu hatujadhaminiwa wala hatuna program kubwa sana ya kusema tutapata mihela. Tukiendekeza hivyo inakuwa kama ni tamaa kupata mihela, lakini sio lengo letu.
Kwa lengo lenu haswa ni nini sasa baada ya kufanya haya? Labda unatarajia hapo mbele baada ya kufanya Kung Fu pamoja na uigizaji, unatarajia kuwa nani au unatarajia kupata faida zipi?
Kwa faida tutakazozipata baadaye au tunazotarajia kuzipata baadaye, kwamba ni sasa hivi tunasumbuka, ila mwishowe tutakuja kuonekana. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kwa hiyo mdogo mdogo unavyozidi kuwa ndio matunda unayaona.
Kwa hiyo maana kwamba unafanya kwa kujitoa kwanza, lakini Mwenyezi Mungu hapo mbele atajalia lolote litatokea, manake mtalipokea. Sasa unaomba nini watazamaji wako katika kazi zako unazozifanya au katika hizi sanaa zako zote, yani tunazungumzia Kung Fu, maana una sanaa mbili, una Kung Fu pamoja una uigizaji wa action. Je, watazamaji wako na wafuatiliaji wako unawaambia nini au unawaomba support ipi kwao?
Sisi ninachoambia au ninachoomba support kwenu kwamba muangalie video zetu kwa wingi, na kama una mwenzako naye mshauri naye angalie video zetu kwa wingi, msubscribe, mlike na kucomment.
Okay, bwana, cha kumalizia niseme kwamba tunashukuru kwa kutufuatilia katika chaneli yetu, lakini pia nimpe kijana fursa ya mwisho ya kutoa shukrani zake ya watu wake ambao wa nguvu ambao wanamfanya yeye kuwa Edi, awape atoe shukrani zake. Kwanza cha kwanza sisi tunamshukuru Mungu kwa wote, lakini sasa baada ya Mungu kuna watu ambao wanatusimamia. Je, wewe unatoa shukrani zako za dhati kwa watu gani haswa?
Baada ya Mungu natoa shukrani kwa walimu ambao walionifundisha mchezo wa Shaolin Kung Fu. Kwanza ni Master Hafidh, lakini yote kwa yote anayetusimamia sana ni Seka the Boy au Seka Master. Kwa hiyo nawashukuru sana mpaka leo inafikia hapa na napigana na luka hivi hivi ni kwa sababu yao na jitihada zetu sisi wanafunzi. Na tingine nawashukuru wanafunzi wengine au tunaojumuika nao katika hii sanaa, wanatupa sana support kubwa sana, na wazazi nao pia wanatupa support. Kwa hiyo yani yote kwa yote ni support za walimu, wazazi na jamii ambayo wanatusaidia katika hivi vitu, na wanafunzi nao wanatupa support. Kama huwezi kitu fulani utaambiwa fanya hivi, unaweza, unaweza, au mwenzako ukiona unaweza naye utataka tu kuweza.
Okay, asante sana, tunashukuru sana kwa maneno yako machache. Basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wanaotufuatilia na msichoke kutufuatilia. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kusikiliza.